Bwana, wahenga wanasema kwamba hakuna marefu yasikuwa na nchi, na pia vile vile wanasema kwamba hata ungekuwa mzuri kama malaika basi kuna watu watakuchukia, na hata ukiwa mbaya kama shetani kuna watu watakupenda. Bwana, siku ya leo kuna habari ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo kuhusisha watu watatu. Naenda kumzungumzia SARAH TZ kutoka pale nchini Italia, na pia vile vile naenda kumzungumzia hapa BRIANA kutoka nchini Australia, na naenda kumzungumzia mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide ambaye ni Rajab Abdulkahali ama Harmonize. Bwana, hii ni habari ya moto kweli kweli, na ni habari ambayo imeleta mashiko kweli kweli katika mitandao ya kijamii siku hizi za karibuni. Tukumbuke tu kwamba SARAH TZ yuko katika nchi hii ya Tanzania, yuko katika nchi hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukumbuke tu kwamba baada ya SARAH TZ kufika katika nchi hii ya Tanzania, ndio mambo mengi yameibuka kwelikweli kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna vitu haviko sawa katika upande wa Harmonize na mpenzi wake BRIANA. Tukumbuke tu kwamba mapenzi yalikuwa moto moto kwelikweli baina ya BRIANA na Harmonize. Tuna wazi kabisa kwamba kila sehemu ambapo Harmonize atafika, basi mrembo wake huyo BRIANA yuko kushoto ama yuko pembeni yake. Hii ikimaanisha wazi kabisa na ingine kuonyesha wazi kabisa kwamba mapenzi ya Harmonize na BRIANA yalikuwa moto moto kwelikweli hizo siku za nyuma ama katika ule mwaka 2021. Sasa siku hii ya leo kumekuwa na jambo ambalo limeibuka mambo mazito kwelikweli. Ni hii ni baada ya SARAH TZ kufika katika nchi hii ya Tanzania siku ile tarehe 27 mwezi ule wa 12 mwaka 2021. Tukumbuke alipofika Tanzania alifika katika visiwa vile vya Zanzibar na alikuwa akisherehekea mwaka mpya katika visiwa vile vya Zanzibar akiwa na meneja wa timu nzima ya WCB, hapa namzungumzia Sallam SK Mendes. Hivyo basi picha hiyo ilimashika kwelikweli baada ya Sallam SK Mendes akionekana akiwa na mrembo huyo SARAH TZ wakiwa katika klabu moja katika visiwa vile vya Zanzibar wakiwa na kula bata kwelikweli, na picha hiyo iligusa upande wengi kwa watu wengi kabisa, kuzingatia kwamba SARAH TZ alishakuwaga na mapenzi ya dhati kabisa na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide ikiongozwa na mkurugenzi wao Harmonize. Sasa SARAH TZ alipofika katika nchi ya Tanzania, kuna mambo makubwa matatu yameweza kujitokeza katika penzi la BRIANA na mpenzi wake huyo Harmonize. Hivi ni vitu vitatu ambavyo vimeweza kujitokeza, na vitu hivi vinaashiria vitu vibaya kutokea katika mapenzi ya BRIANA na Harmonize. Labda huenda huu ndio ukawa mwaka wa mwisho katika mapenzi yale ya BRIANA na Harmonize. Bwana, jambo la kwanza kabisa ni jambo lile ambalo lilikuwa la kufollow watu waliokuwa wapo katika timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide kwa upande mzima wa Harmonize. Ukiangalia katika hiyo picha ambayo nimekuwekea hapo, utagundua kwamba Harmonize alikuwa ame unfollow watu wote na kumbakisha mtu mmoja tu ambaye ni BRIANA. Kitu tunawazi kabisa kwamba siku ile ya juzi tunawazi kabisa kwamba ameweza kufollow watu kadhaa, watu 32 katika page yake ya Instagram, ikiwa mwendelezo wa watu ambao wamekuwa karibu na timu yake nzima ya Konde Gang na akiwa karibu na mtu mzima huyo Harmonize. Tukumbuke tu kwamba Harmonize alishasemaga kwamba yeye kama yeye atafollow mtu mmoja tu ambaye ni kipenzi cha roho yake ambaye ni BRIANA. Lakini sasa hivi tunawazi kabisa kwamba ameweza kufollow watu wengine tofauti na BRIANA na amekuwa ni watu takribani 32 katika peji yake ile ya Instagram. Hivyo basi jambo hilo limeweza kushtua watu na labda watu wameweza kuunganisha doti na kusema kwamba labda huenda hii ikawa sababu mojawapo ya penzi la BRIANA na Harmonize kufikia tamati. Labda huenda mwaka huu ndio kama mwaka wa mwisho katika mapenzi yale ya Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA baada ya SARAH TZ kufika katika nchi hii ya Tanzania. Jambo la pili ni lile jambo ambalo limekuwa likivumishwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba mpenzi wa zamani wa BRIANA anafahamika kwa jina la Armando amekuwa akipostiwa sana na peji tofauti tofauti za udaku katika mitaa ile ya Instagram, na hili ni jambo ambalo limegusa watu wengi na limegusa mashabiki wengi wa timu nzima ya Konde Gang na timu nzima ya Harmonize. Hivyo basi swala hili limemgusa sana Harmonize na limeonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ametukana kweli kweli na watu tofauti tofauti, na pia vile vile hata yeye mwenyewe Harmonize ameonyesha kuchukizwa na jambo hili Kubwa kwelikweli baada ya watu kuposti na kupromote picha hiyo, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba BRIANA yuko akiwa na mpenzi wake wa zamani kabla ya Harmonize. Anafahamika kwa jina la Armando, kama unavyoweza kuona hiyo picha ambayo nimekuwekea hapo. Huyo ni mpenzi wa zamani ama kabla ya Harmonize kuwa na mapenzi na BRIANA kutoka pale nchini Australia. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika mapenzi ya Harmonize, na inaonyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu huenda ukawa mwaka wa mwisho katika mahusiano ama katika mapenzi ya Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA kutoka pale nchini Australia. Jambo la tatu ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa SARAH TZ akiwa amevalia jezi ya Simba na kuonesha wazi mapenzi ya dhati kabisa kwa timu hiyo na pia vile vile mapenzi ya dhati kwa timu nzima ya WCB. Bwana, jambo hili limewashangaza watu wengi kuonesha wazi kabisa inakuwaje kuwaje hapa. Tuna wazi kabisa kwamba SARAH TZ amekuwa mshabiki wa Simba Sports Club katika nchi ya Tanzania, na pia tuna wazi kabisa kwamba ameanza kushabikia mziki unaofanya timu nzima ya WCB na sio mziki unaofanya tena timu nzima ya Konde Gang Worldwide ikiongozwa na mkurugenzi wao ni ambaye ni Harmonize. Watu wamejiuliza mambo haya matatu makubwa yametokea baada ya SARAH TZ kufika katika nchi hii ya Tanzania. Labda huenda mambo haya makubwa matatu huenda yamepromotiwa na SARAH TZ ili mradi tu kuvunja penzi lile la Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA, na pia vile vile kumfanya Harmonize alose concentration katika mziki wake huo Bongo Flava na kupoteza mwelekeo na kufanya game la Bongo Flava lishikwe na timu nzima ya WCB likiongozwa na mkurugenzi wao ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa mziki wa Bongo Flava na katika nchi hii ya Tanzania. Katika ukurasa huu wa entertainment inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamependa kuona wazi kabisa kwamba SARAH TZ amekuja kuvuruga penzi zima la Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA. Tukumbuke tu kwamba moja kati ya watu ambao walibahatika kufunga ndoa na Harmonize ni peke yake SARAH TZ. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba SARAH TZ ana mapenzi ya dhati kwelikweli na Harmonize, ingawa tu ndo hivyo tena mambo alikuwa shagarabara upande wake na akaweza kuachana na akahamia upande wa Kajala, na baada ya Kajala akahamia upande mzima wa BRIANA TZ kutoka pale nchini Australia. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, labda hii ni sababu ambazo zinapelekea SARAH TZ kufanya mambo haya tofauti tofauti na kujaribu kupromote mambo tofauti tofauti, mradi kumdiscourage Harmonize na kumfanya penzi la Harmonize na BRIANA liweze kuvunjika na yeye apate nafasi ya kurudi katika upande mzima wa Harmonize au kufanya mziki wa Harmonize uzidi kushuka chini na mziki wa timu nzima ya WCB uweze kupanda juu, ukizingatia kwamba watu hawa wawili, timu nzima ya WCB na timu nzima ya Konde Gang, hawaelewani kimziki, na katika mziki huo ama biashara hiyo ya mziki wamekuwa ni maadui kwelikweli na wasimu ambao ni maadui kwelikweli katika mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Basi kwa mdau, hakikisha comment yako kuhusu swala hili, tuambie wewe unadhani je, ni sahihi kwa vile vitu ambavyo anafanya SARAH TZ kwa upande mzima wa BRIANA na Harmonize na kuhusu penzi nzima hili la Harmonize na mrembo wake huyu BRIANA ama sio sahihi? Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa El Chapo. Next time tutaonana. Peace. Bye bye.